Nikapakaa usiku. Alivyonipa zile dawa nikapakaa usiku. Nilijisikia vibaya sana. Yaani mwili uliisha nguvu, pumzi, nikaanza kuhema juu juu. Hisia pia zikaja sana. Hisia zikawa nyingi muda huo huo. Nikakuta sijitambui. Nikajikuta yani naishiwa nguvu zote kwa wakati ule. Kwa hiyo sasa nikapata hisia, nikabidi mimi nimgongee mganga, nilishindwa uvumilivu kwa kweli. Nikamwambia nina hisia sana. Yaani mganga, hii dawa aliyonipa unaniumiza kwa kweli. Najisikia hisia mpaka akili inaniruka mganga. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie mganga. Naomba nisaidie kabisa. Yaani leo siwezi kulala mwenyewe. Naomba unipe tu hata kimoja mganga.
Katika maisha binadamu tunapitia changamoto nyingi sana. Kuna baadhi ya binadamu ambao wanapitia changamoto hadi inafika kipindi wanakufuru Mwenyezi Mungu. Changamoto ni sehemu ya maisha. Changamoto zinawarudisha watu nyuma, lakini changamoto ni sehemu ya kujifunza. Siku ya leo tupo na dada huyu ambaye amepitia changamoto kubwa kubwa sana. Changamoto hii uweze kujifunza kwa namna moja ama nyingine, na imani utaweza kufahamu kitu na pia utajifunza kitu kupitia changamoto hii ya mwanadada huyu ambaye ameamua kushare nanyi. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema?
Kwema, niambie.
Uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Hebu jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Love D, najishughulisha na music.
Unaitwa Love D, unajishughulisha na music.
Yes.
Okay, Love D, umetuambia tu una changamoto ambayo umeamua kushare na Watanzania, wale wote ambao wanakushabikia na wale wote ambao wanakufuatilia katika peji zako za Instagram. Hebu tuambie changamoto hiyo imekuwaje kwaje?
Changamoto mimi nimewahi kukutana nayo, nimewahi kuolewa. Baada ya kuolewa na mume wangu tulikaa miaka kama 6 hivi hatukufanikiwa kupata mtoto. Hata mimba tu ya kuharibu kwa kweli hatukufanikiwa kuipata.
Ilikuwa muda gani ambapo uliolewa na ulifunga ndoa, ilikuwa ni lini?
Mimi nimefunga ndoa ilikuwa 2003, eti na tatu. 2013, nimekaa mpaka 2017 hatukuwahi kupata mtoto hata wa kusingiziwa wala sikuwahi kushika hata angalau ujauzito. Sasa ilipelekea mume wangu kuwa ananichukia mimi, ananisema kati kitu ambacho mimi sijakiomba ni mambo ya Mungu. Kwa hiyo ikapelekea kuna siku akaja mume wangu akaniambia, mke wangu mimi leo nimepata habari njema. Nikamwambia habari gani? Kuna mganga nasikia, kuna mdada ameenda ana miaka 8 ameolewa na amefanikiwa kupata ujauzito. Kwa hiyo nilikuwa ninahitaji na wewe mke wangu hapo ulipo tutafute hela, kwa sababu nimeshaulizia taratibu za yeye kufanya hiyo kazi ni kama 200,000 hivi. Kwa hiyo tukimwanzia kama 100,000 au 1.5 ataanza kazi. Kwa hiyo ikabidi mimi hapa nijulishwe kwamba nijiandae siku yoyote atanipeleka kwa huyo mganga ambaye ataenda kunisaidia mimi hapa niweze kupata ujauzito. Yani
Ilikuwa ni muda gani toka alivyoanza kukwambia kwamba umekaa kwa muda gani hadi akaona kwa nini tunaishi hivi hadi lini, twende sehemu mbalimbali tuweze kutafuta tiba, labda kuna kitu ambacho kinamsumbua mke wangu? Ni baada ya miaka mingapi
kama miaka 5 hivi naenda wa 6.
toka ulivyoolewa?
Yes, toka nilivyoolewa sikuwahi kupata hata ujauzito hata ule wa bahati mbaya, kwa kweli sikuwahi.
Kabla hajakwambia uende sehemu hiyo ya kwa mganga, hakuna sehemu yote ambao mlipitia, labda kwa madaktari, matabibu mbalimbali ambao wanafahamu uzazi pia, na sehemu zozote zile ambazo wanaweza kufanya maombezi?
Tulienda hospitali, tumefanyiwa check up wote wawili. Ikagundulika mimi nina matatizo tu kidogo, akawa ametupa dawa lakini bado ile hali ikawa haikai sawa, yani sipati ujauzito. Licha ya kwenda hospitali nyingi, licha ya kupambana na madaktari wakubwa kabisa, ma specialist, lakini sikuweza kufanikiwa kupata angalau ujauzito. Kwa hiyo ilipelekea mimi kuwa na mawazo sana na kukata tamaa, kwa sababu mwenzangu alikuta kazaa nje before, kabla ananioa mimi, ana mtoto wake nje mmoja ambaye alizaa kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi ilikuwa inanipa wakati mgumu kwa sababu sina mtoto hata wa kusingiziwa nilikuwa. Kwa hiyo ikapelekea mimi kuanza kupambana sasa na mimi binafsi ili nifanikishe kupata mtoto. Basi alivyoniletea hiyo habari njema mume wangu siku hiyo, tulikaa tena mbele kama mwezi, akawa ameweza kupata ile hela kama 150,000. Akaniambia twende kwa huyo mganga. Mganga mwenyewe alikuwa anaishi Chalinze.
Mganga huyu alikuwa anaishi Chalinze na ni mtu wa Sumbawanga, ila amehamia Chalinze. Basi sisi tuliweza kufika pale kwa yule mganga tukawasili. Tulivyofika kwa mganga tukazungumza naye, akaangalia angalia mitambo zake hizo anazoangaliaga wao wenyewe. Basi akasema basi kwa hatua niliyoangalia na nimeona mke wako ana matatizo sana na haifai kupewa dawa akatumie kule nyumbani. Inafaa mke wako abaki hapa ndani ya wiki siku kama 6 au 7 hivi, ili tuendelee kufanya tiba na huyu mke wako kwa undani zaidi, kwa sababu kwa dawa ambazo nikimpa huyu akienda kutumia kule zitaisha nguvu, zinatakiwa zitumike hapa kwa uangalifu mzuri akiwa karibu hapa na mimi. Basi ilipelekea mume wangu kukubali hilo sharti, sababu mume wangu anapenda sana watoto. Mume wangu alikuwa anapenda sana watoto. Yaani umwambie kitu kwa mtoto, alikuwa anapenda sana kiukweli. Kwa hiyo ikapelekea mume wangu kukubali lile swala la yeye kuniacha mimi pale kwa mganga bila kuelewa kwamba itakuwaje huku nyuma.
Kwa hiyo mmeo alikubali uachwe kwa mganga kwa siku 6 ili uweze kupata tiba.
Ya ili nipate uangalifu mzuri kwa yule mganga kunipa dawa zake ambazo zinanifaa mimi kutumia kwa wakati ule na mazingira yale. Kwa hiyo ilipelekea mimi kukubali, sio kukataa, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nahitaji sana mtoto. Basi nilibaki pale, kuna dawa nilikuwa ananipaka kwenye tumbo hivi. Kila siku zile dawa ananipaka kwenye tumbo. Zingine alikuwa ananipaka mgongoni, kiunoni. Zingine alikuwa ananipa tu mimi mwenyewe mkononi, naenda bafuni najipaka sehemu zangu za siri zile dawa. Basi imeenda hivyo, imeenda hivyo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sasa sijajua mganga lengo lake na mazumuni nini, kwa sababu zile dawa ambazo alikuwa akinipa mimi za kujipaka sehemu hizi za huku za asili zilikuwa zinaniletea wakati mgumu sana. Especially zilikuwa zinanitia sana hisia ya mapenzi. Yaani nikipaka zile napata hisia sana.
Ulikuwa unapata hisia za mapenzi wakati gani? Usiku, mchana?
Ni muda huo huo nitavyoanza kupaka zinanipa hisia, najitahidi kuvumilia sana. Zilikuwa zinanipa hisia kali sana za mapenzi kwa kweli. Sikuwahi kufikiria hicho kitu. Basi siku ilikuwa kama ya siku kama ya 4 niko pale kwa mganga mwenyewe. Alinipa hizo dawa kujipakaa, ananipaga asubuhi na usiku. Sasa siku hiyo alivyonipa asubuhi nilisikia kweli hisia, lakini the way ilivyokuja nikapaka usiku, alivyonipa zile dawa nikapaka usiku, nilijisikia vibaya sana. Yaani mwili uliisha nguvu, pumzi, nikaanza kuhema juu juu. Hisia pia zikaja sana. Hisia zikawa nyingi muda huo huo. Nikakuta sijitambui. Nikajikuta yani naishiwa nguvu zote kwa wakati ule. Kwa hiyo sasa nikapata hisia, nikabidi mimi nimgongee mganga, nilishindwa uvumilivu kwa kweli.
Usiku ilikuwa saa ngapi mida hiyo?
Usiku sijui saa 6 ile hisia zilinibana sana. Yaani nilishindwa kukaa kwa kweli, nilishindwa kuvumilia. Nilienda nikamgongea kwa hasira sana. Nikamwambia mganga, tafadhali mganga, mimi naomba msaada wako. Akanambia vipi kwanza nini? Nikamwambia nina hisia sana. Yaani mganga, hii dawa aliyonipa unaniumiza kwa kweli. Najisikia hisia mpaka akili inaniruka mganga. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie mganga. Naomba nisaidie kabisa. Yaani leo siwezi kulala mwenyewe. Naomba unipe tu hata kimoja mganga, ili niweze kulala. Kwa kweli niko hoi. Sijitambui. Nililala. Nikamgongea mganga akafungua muda huo. Nikamwambia mganga mimi naingia ndani. Tena ninaingia bila hodi. Mganga akasema, leo kweli umezidiwa mwanamke. Nikamwambia yani leo tena hata sitaki masiala na wewe. Leo nahitaji mapenzi. Nikaingia ndani dubwi. Nikafunga mlango. Kwa kweli nilifanya naye mapenzi mganga. Na nilikuta ameshasimamisha. Kwa kweli nilifanya naye mapenzi kwa hisia kali sana. Sikuwahi kufanya mapenzi kwa hisia na ufundi kama vile. Nilimpa maufundi yote. Sikuwahi kufikiria kama naweza kufanya vile, kwa sababu nilimpa mapenzi ya dhati kama mume wangu. Na hapo hapo nilikuja Ilivyofika siku 6 mume wangu alinifuata pale kwa mganga.
Okay, tunataka tufahamu kitu kimoja. Umemfuata mganga. Je, alikuwa anategemea hili kwamba ipo siku baada ya kukupa hizo dawa, ipo siku utaweza kumfuata kama ulivyomfuata?
Sijategemea kwa sababu inawezekana hata yeye alivyonipa zile dawa, inawezekana alilenga hilo. Siwezi kujua. Unajua mwanadamu, unajua kwamba nani moyo umeficha vitu vingi. Sijajua yeye alikuwa amehisi nini kuweka katika nafsi yake. Kwa hiyo kwa nini hakukataa? Alikubali haraka. Sasa nimeshangaa mume wangu alivyonifuata. Kwanza amenifuata kama leo, afu kesho yake akasafiri. Hatukufanya hata mapenzi na mume wangu. Alisafiri kwa sababu mume wangu mimi anasafiri na magari makubwa alikuwa. Kwa sasa alivyorudi mimi tayari kichefuchefu natapika, kumbe tayari nina mimba. Mnielewa?
Alikufuata mkarudi nyumbani baada ya kupata tiba kutoka kwa mganga, na mganga baada ya kufanya naye mapenzi na wewe. Ulimwambia mzee wako, mume wako kwamba tayari ushapata mapenzi?
Ano, sikumhadisia kama nimefanya mapenzi na mganga. Hiyo ilikuwa imebaki siri katika moyo wangu. Ila alivyonifuata ilifika akajiandaa, alienda kulala kule kwa rafiki yake siku hiyo wajidamke safari. Amerudi miezi miwili alikaa. Alivyorudi mimi mjamzito, natapika kwenda kupima na mimba. Kwa kweli mume wangu alishangaa, alibaki kwenye wakati wa sintofahamu. Ina maana wewe nilikupeleka kwa mganga, ina maana mmeenda kupeana mimba au mimba umeipata hapa baada ya kukurudisha, kwa sababu zile dawa za mganga kumbe ni nzuri mpaka umeshika mimba. Mimi kwa sababu sijakutana na wewe, unaniambia eti kwamba eti umepima una mimba. Mimba hii imeingiaje? Ilikuwa ugomvi sana. Ilinipelekea mimi hapa ukweni kunichukia, kunizoza na maneno machafu sana. Kwa kweli nilipitia wakati mgumu sana. Na imepelekea mpaka saizi mimi sina ndoa, nimeshaachwa kwa sababu mwanaume wangu alivyogundua kwamba ile mimba sio yake. Ile mimba ni ya mtu mwingine tofauti na yeye. Kumepelekea yeye kunipata haraka, mimi nipo sijaolewa, nipo tu mpaka leo. Na mume wangu alikasirika sana kiukweli. Aliumia na alilia sana. Alimfuata mpaka mganga kumuuliza, "Yaani mke wangu umemtengeneza, umempa dawa nzuri, lakini mke wangu amefanya mapenzi nje na mimi amepata ujauzito." Kwa hiyo mganga alimwambia mlete tuje tutoe hiyo mimba, tumpe madawa machungu hapa, atoe hiyo mimba. Lakini mume wangu alisema ameshakata tamaa na mimi, bora aoe mwanamke mwingine ambaye atamletea watoto, kwa sababu ameshanihangaikia sana kwa waganga wa mbalimbali, watu tofauti. Pesa nyingi ameshatumia, alafu tena anakuja anafanikiwa mimi, alafu nabeba mimba ya mtu mwingine na ndani ya ndoa. Kwa kweli mume wangu aliumia.
Da, I say, mume wako alionekana alikata tamaa kabisa baada ya wewe kubeba ujauzito wa mtu mwingine.
Yaani mume wangu alikata tamaa kwa kweli, alikasirika sana.
Hakujua kwamba huo ujauzito ni wa mganga ambaye alikupeleka.
Hakujua mpaka leo hivyo, hakujua. Na mimba yenyewe ameniacha, amenipa talaka kama miezi 6 hivi. Mimba yenyewe ilikuja ikaharibika ile mimba kidogo nife, kidogo inipeleke ile mimba. Iliharibika ghafla tu mimba. Wewe mimba miezi 7 si mtoto kabisa, kilikuwa cha kiume. Mimba imeharibika. Kwani ilivyoharibika mimba nilimfuata tena kumwomba radhi na kumwambia naomba tuzae kwa sababu njia imeshafunguka ya kupata mimba kiurahisi. Aje tuendelee kuzaa, alikataa mpaka leo alikataa kabisa.
Na mganga alikuwa anajua kwamba tayari ashakupa mimba, kuna mawasiliano yote ambayo alikuwa anafanyika?
Mganga hakujua, mimi sikumwambia mganga wala mume wangu hakujua. Mganga hakujua wala mume wangu hakujua kama mimi nililala na mganga.
Da, I say pole sana.
Haya, asante.
Neno moja kwa watu ambao wanapenda sana kwenda kwa waganga.
Yaani tusipende kwenda kwa waganga. Sio eti mtu na mume wako anakuambia eti muache mke wako na mwachia mganga. Pia ni mwanaume alafu ni mdhaifu, alafu ana mitego, anaweza kukutegea hata madawa ya kupata hisia kama mimi. Ukajikuta unashiriki naye tendo la ndoa bila wewe kujielewa. Kwa hiyo ni afadhali tuwe tuna uangalifu katika ile. Unapoenda kwa mganga akikwambia mke wako abaki, usikubali kabisa, bora ushindwe masharti urudi nyumbani. Waganga ni watu wanaopenda ngono sana. Sikwambie mtu anapenda mapenzi waganga.
Du, say. Nachomolea.
Ndio hivyo.
Bwana, tunashukuru kwa muda wako.
Asante.